Over the weekend nilikupatia taarifa kumuhusu msanii Wizkid ambaye bado anaendelea na tour yake ya Made in Lagos ambayo anaifanya nje ya Afrika, hasa kwa nchini Marekani na Uingereza. And story positive, over the weekend alikuwa Los Angeles nchini Marekani. Yalikuwa ni kwa mara ya pili katika ukumbi uitwao Novo na kuhudhuriwa na mastaa kubwa kama Rihanna, A$AP Rocky, Alicia Keys pamoja na mumewe Swizz Beatz. Kama ambavyo nilikwambia hapo awali, Rihanna ni miongoni mwa watu ambao walivutiwa sana single ya Essence, lakini pia alionana paka na Tems. Na ukiachana hilo, mwaka 2015 kipindi ambacho msanii Wizkid anafanya vizuri kupitia single ya Koro, lakini pia single ya Ojuelegba, Swizz Beatz pamoja na mkeo wakiwa nchini Marekani walijirekodi vipande vya video na kuvisambaza kupitia kwenye kurasa zao za Instagram wakiwa wanacheza hizi kazi mbili za Wizkid ambazo kwa mwaka huu 2015 zilikuwa zikifanya vizuri sana, Ojuelegba pamoja na CARO N. Ikaonyesha kabisa Wizkid kupitia muziki wake, Swizz Beatz pamoja na Alicia Keys ni fans wa msanii huyo. So pia kuhudhuria kwenye tamasha la msanii huyu over the weekend usiku wa kuamkia Jumapili ilikuwa ni kitu easy pale LA, Los Angeles nchini Marekani. Sasa hii leo kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Swizz Beatz ameshare kwenye ukurasa wake wa Instagram kipande cha video kimeonyesha yeye pamoja na mke wake Alicia Keys. Tunafahamu Swizz Beatz yeye ni producer mkubwa na ni mkali sana, ni mkongwe na ana alama yake kwenye muziki wa hip hop pamoja na genre zingine za kimuziki, na Alicia Keys pia ni R&B singer ambaye ana heshima yake kupitia makubwa ambayo ameyafanya kwa talanta ambayo alianza kuionyesha since way back to date. Mara baada ya kuiposti video hii ikimuonyesha akiwa anacheza wakati ambao Wizkid alikuwa akifanya performance kupitia Made in Lagos pale LA, akasindikiza na caption hii: kutoka na mpenzi wako hasa mida usiku ni kitu kizuri sana, na kushukuru sana Wizkid Air kama amemtagi hapo, na kisha akasema kwamba kwa show yako ilikuwa kubwa sana, kisha akaandika za za, usipende kumfungia sana mpenzi wako, sometimes inabidi mwe fun, yeye ni bosi wangu lakini mimi kwake ni bosi wake pia. Hayo ni maneno ya Swizz Beatz kwenda kwa mke wake Alicia Keys. Sasa nakuachia kipande cha video uone the way ambavyo Wizkid Air alikuwa akifanya performance over the weekend na the way ambavyo wawili hao wakicheza kwa pamoja wakati ambao Wizkid akiperform.